Katika generation hii ya watangazaji nyie generation yenu hakuna hata mmoja anayemsogelea Gardner G. Habash. Ni purely radio presenter, ni mtu amezaliwa kuwa mtangazaji. Ana Kiswahili sanifu na fasaha, Kiswahili sanifu na fasaha. Matamshi yake yanasikika wakati anatangaza. Hana makosa ya kifasihi katika kuongea. Huwezi kumsikia neno la kuweka ara akaweka elo, la elo akaweka ara. Huwezi kusikia neno la kudhalilika akasema kuzalilika. Huwezi kusikia anatamka vitu ambavyo havipo. Badala ya zabuni wengi mnasema zabuni. Hafanyi makosa hayo ever, hajawahi kufanya ever. Ni mtangazaji ambaye hata generation iliyowahi kuwa na watangazaji mahiri wa wakati ule kina Abdul Masud, Charles Hillary, Mikidadi Mahmud, Abdul Ngarawa, hao watangazaji kweli, sio sisi waomba Mungu, kina Salim Bonde, Seif Salim Mkamba. Generation ile ilikuwa utoboi kama huwezi hujui Kiswahili fasaha. Hutoboi, hupewi mic, utakaishia kwenye kuandika. Basi katika watangazaji wa zama hizi ambaye angeweza kutoboa kwenye generation ile, Gardner G. Habash angeweza kabisa kuwa na wale kizazi cha generation bora kabisa ya utangazaji, naye angeweza kuwa mtangazaji wa RTD. Kwa hiyo kwangu namzungumzia Gardner kama tu mtangazaji. No, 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 it's not mtangazaji. Ni mtangazaji bora wa muda wote wa kizazi cha sasa. Hakuna anayemsogelea, si wa kike si wa kiume. Kiswahili sanifu, ukimsikia hupati errors. Yani ukisikiliza Gardner akitangaza humtoi makosa kwa lugha fasaha Kiswahili. Alafu ina mirindimo ya kipwani. Hazungumzi kama vile ametoka Rombo kwao, anazungumza. Unajua utangazaji lazima uwe ufanane lugha yako na kutangaza. Kwa hiyo kwangu tasnia hii imepata pigo sana sana, na Clouds amepata pigo sana. Utapata wapi ile art ya Gardner? Wapi? Nitafutie mmoja tu anayesogelea art yake. Ni best presenter ever kwa generation hii ya sasa.
Manara, ulibahatika labda wakati wa ugonjwa kwenda kumuona na mlizungumza nini?
Wallahi sikubahatika kwa maana ya kwenda specific kumuona, lakini wiki kwanza sikuwa najua kama anaumwa. Nilikwenda kumwangalia bibi yetu mmoja alikuwa amelazwa pale kwa Jakaya, nikamkuta coincidence, ah, shekhe unaumwa eh? Na wakati huo kama wiki hivi nadhani nilimtumia message ya mwaliko fulani katika event zangu za Ramadhani na nini, alinijibu ah, sijisikii vizuri, kwa hiyo utaniwia radhi, sitaweza. Sikujua katika level hiyo. Kwa hiyo nilipomkuta pale hospitali, basi kusalimiana, nikampa pole. Bahati mbaya siku chache zilizofuata ndio hivyo ametangulia. Kazi ya Mungu anasema haikosolewi wala haijadiliwi. Sisi cha kufanya ni kumwombea na kuiomba familia yake pamoja na Clouds wawe na subira. Subira itawapa nguvu na itawafanya waanze kusahau, ingawa hawatasahau milele, wasahau machungu ya kuondokewa na mpenzi wao.
Okay, sawa. Maisha ambayo ameishi Gardner duniani hapa unayarelate vipi kwa vijana ambao walikuwa wakimtizama kama role model wao, lakini pia wanatamani kuyafanya yale ambayo ameyafanya Gardner wakati wa maisha yake?
Tuchukue mema mwanadamu, na tumefundishwa ni makosa kutaja madhaifu ya mwenzetu alipotangulia. Kila mwanadamu, sisi wote hapa, hata nyinyi, kila mmoja ana madhaifu yake. Tubebe yale mazuri yake tukayaishi, tubebe yale mema yake tukayafanyie kazi, tujifunze kutokana na mema yake, kwa hususan kwa vijana wayafanyie kazi, wathamini. Lakini ningetamani kuona Clouds wamepata pigo sana. Bahati mbaya wanasema jahazi limezama. Marehemu Amina, mdogo wangu, kaka yetu Ephraim na Gardner, na wote hao nilikuwa nao na uhusiano mzuri sana sana sana. Jahazi kweli limezama, lakini wanaweza wakaibua watu wengine. Amina aliibuliwa akiwa anasoma high school, alichukuliwa tu katengenezwa na kina marehemu Ruge, mpaka anafariki alikuwa best presenter wa kike. Gardner anaambiwa alikuwa kwenye mambo ya marketing, lakini Gardner akamtoa kule akamfanya kwa mtangazaji mkubwa sana.
Kwa hiyo inawezekana nani, sorry, Ruge alimtoa kule akamfanya kwa mtangazaji mkubwa sana. Kwa hiyo inawezekana pigo la Clouds wanaweza wakaibua watu wengine. Clouds ina sifa hiyo ya kuibua watu, wanaweza wakaibua watangazaji wazuri zaidi wakawatengeneza, na wapo pale kina Seba. Seba yupo pale. Sebastian Maganga ni mtu anaijua tasnia sana, sio mtu rahisi. Kwa hiyo waibue wamlete new Gardner in town.
Ukizungumza na wengi ambao wamefanya kazi na Gardner wanasema hakuwa mchoyo wa fursa. Sasa na ukiangalia vijana sisi tumekuwa ni watu wa kubaniana sana. Yeye aliwezaje na vijana sasa hivi imekuwa ni ngumu kwetu kupeana fursa?
Gardner hana roho mbaya kwa sababu kwanza mtu wenyewe rahimu. Na Gardner sio mtu aliyoishi maisha ya kujikweza sana, ya kunini. Unajua watu jinsi unavyoishi, kama hujikwezi, unakwenda kwa watu, unashiriki mambo ya watu, na PR nzuri. Kwa nini huwabanie watu? Ni kwa sababu vijana sasa hivi wana haraka, au tuseme tuna haraka. Maana mimi ndo naumaliza ujana, si rika lenu tena, lakini niseme tuna haraka, tunataka kutoboa haraka sana, kiherehere cha kutoboa haraka, alafu mnaziishi ndoto za waliofanikiwa, mnawaona kama nuksi. Yaani mtu akifanikiwa kidogo kijana pata uchungu, yani unaumia, haraka ya kutoboa. Mungu hupanga wa kumpa wakati sahihi. Sasa shida ya generation sasa hivi wana haraka sana ya kutoboa. Kila mtu anataka kuwa star haraka, kila mtu anataka kuwa maarufu haraka, kila mtu anataka kuwa na hela haraka. Mimi nimeanza kazi Radio Tanzania, Radio Uhuru mwaka 2002, mshahara ni shilingi 60,000. Ulikuwa unanitosha nauli tu. Mungu alichonisaidia nilikuwa na Kariakoo na Radio Uhuru iko Kariakoo. Ile mshahara wangu unanitosha. Nakumbuka chakula tulikuwa tuna 800 700. 800 700. Kwa hiyo ule mshahara unanitosha kula tu. Nimeishi hivyo kwa miaka. Sikuwa na haraka, nakaa nyumbani kwa mama na kwa bibi. Na mtoto wa kiume ndo unapewa vyumba vya uani. Kutoka chumba chako choo. Lakini nilisubiri wakati sahihi, nilifanya kazi kwa bidii, nikasema utafika wakati sahihi na mimi kuishi maisha ninayoyaota. Sasa vijana sasa nataka akianza kazi mwaka huu kwanza aibe siku hiyo hiyo, anaingia kazini anauliza, pata kazi TRA au benki kuu? Anauliza wale waliokutana nao, kuna mchongo wote hapa? Sasa wewe siku ya kwanza mchongo gani shekhe? Tufanye kazi kwanza. Yaani mtu anaajiriwa au anapewa kazi ya duka, anatafuta means za kuiba. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo shida kubwa ya vijana sasa hivi haraka ya kutoboa. Wana haraka sana kutoboa. Ishi maisha yako, ridhika na unachopata, muombe Mungu, fanya kazi kwa bidii, hutamfanyia choo yoyote yule.
Gardner alikuwa shabiki mzuri sana wa Yanga.
Oh, fantastic.
Na
Alikuwa kweli kweli, sio kuwa Yanga mdogo mdogo. Kuna kumbuka tulienda kucheza na Belouizdad mechi ile kutoboa. Anatumia ma message, bwana fulani atapona, fulani nasikia anaumwa. Yaani hiyo ni Yanga ile Yanga yani Yanga hiyo. Na tulikuwa naye kwenye group moja la Yanga, hodari sana kucomment na Yanga kwani nchini ni sio Yanga? Si uzuzu tu unafanya watu wanahama. Yanga wote, Tanzania wote wamezaliwa Yanga, wote. Wote yaani unapozaliwa wewe Yanga. Baadaye ukipata uzuzu kidogo unaenda Simba, unaenda sijui wapi, unaenda wapi, lakini wote kwanza wanazaliwa Yanga. Ile tu mitikasi na nini, baadaye una cross, lakini wote kiasili nchini Yanga. Yaani huwezi kuwa, yaani si mwananchi, sisi mwananchi, wewe kama mwananchi unakuwa sio Yanga. Kwa hiyo Gardner kama mwananchi mwingine yote alikuwa Yanga na tumepata pigo lililochanganyika na furaha jana. Nimemaliza, asante.